Simba Pro siku nyingine tena bado tupo kwenye ziara ya kutembelea hii wilaya ya Makambako katika mkoa wa Njombe, na tukiwa huku tumefanikiwa kukutana na mchambuzi wa soka anayefanya kazi katika kituo cha redio cha Elolama FM, na tuko hapa kwa ajili ya kupata maoni yake mawili matatu kuhusiana na jinsi gani ambavyo Simba inapaswa kuapproach michuano ya kimataifa na jinsi gani ambavyo yeye jicho lake au maoni yake anaamini kwamba kama ikitokea Simba wamezingatia mambo kadha wa kadha, basi inaweza ikatoka kwenye hii hatua ya robo fainali kila siku na kujaribu kuprogress kuingia kwenye hatua za nusu fainali na ikibidi hata fainali. Jose Libonge, mambo vipi kwanza?
Safi kabisa, kwema kabisa.
Kwema? Sisi Simba Pro leo tumekutembelea hapa, tunahitaji maoni yako ya kitu gani hasa ambacho unadhani kwa mfano kama Simba wakikifanya. Nafikiri game umeitizama vizuri, unadhani nini ambacho Simba huwa mara nyingi wanakwama kwenye kujaribu kusonga kwenye hatua za mbele?
Mi nafikiri Simba wanapokwama sana kwa sababu kwenye timu nane tunazoamini majanti, Simba ni timu giant sana sasa barani Afrika, na ndio maana kwenye zile timu nane bora imo.
Ndio.
Kwa hiyo Simba kwa sasa wanahitaji kufanya kitu, wanahitaji kuona namna gani haya mashindano ambavyo wanatakiwa kuyacheza.
Ndio.
Nakumbuka mimi nilishai kuongea ndani ya msimu huu Simba ndo amekutana na timu chuma zaidi kwenye hatua robo finali kabla hizi mechi kuchezwa.
Ndio. Ndio.
Lakini vile vile kilichokuja kutokea ndo kile kile, kwa sababu Simba ana robo finali na takriban nafikiri sasa hivi ni 4, 5, kitu kama hicho.
Ndio. Hii ni ya tano.
Hii ni ya tano.
Oh, yeah.
Shirikisho moja na CAF Champions League mbili. Lakini kwenye hizi robo tano ambazo Simba amekwenda, hii ndo robo ya kwanza Simba anafungwa nje ndani.
Nje ndani, of course.
Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani kwa sasa Simba amekutana na timu ambayo giant zaidi. Kwa hiyo cha kujifunza ambacho anatakiwa kufanya Simba sasa hivi anatakiwa kutafuta wachezaji wenye ubora zaidi, sababu naamini hata mashabiki wa timu yao na viongozi wa timu, kuna baadhi ya matukio sasa hivi wenyewe wanaona kabisa wanachoka, na ndio maana mashabiki wengi wa Simba wanalalamika, wanalia.
Okay.
Kuna baadhi ya wachezaji wanakuwa wanatoka pasipo mipango yoyote. Kwa hiyo kuna muda sasa hivi ifikie stage mchezaji akiwa na umuhimu sana na timu, klabu kama klabu inatakiwa ione namna gani anabaki ili waone jinsi ya kufanya, jinsi ya kuisaidia timu. Na ndio maana unakuta kuna wachezaji wanatoka bila mpangilio, mnaenda kufanya usajili ambao wenye ulazima.
Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwenye mashindano inawaletea shida zaidi. Tumeona baadhi ya wachezaji wameingia, lakini kwenye hao wachezaji walioingia kwenye dirisha dogo hawakuingia kwenye kikosi cha kwanza. Na ndio maana tunaona Simba kwenye hata mechi ya juzi na National Al iliyofanyika Cairo, Simba anaingia bila striker wa mwisho.
Ndio. Ndio.
Lakini tayari tunajua Simba ameshasajili mastriker wawili. Kwa hiyo nafikiri Simba kuna haja wao wenyewe kuona na kufanya jinsi gani haya mashindano.
Ndio.
Haya mashindano ni makubwa barani Afrika na Simba ni timu kubwa barani Afrika na sio masiala.
Ndio.
Simba ana nane, ana robo tano. Na ukijaribu kuangalia hizi robo tano huwa haingii kwenye distance kubwa, anaingia kwenye distance, yani kunafikiri kuna mwaka tu mmoja au miwili alimisi anaingia.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni timu bora na tofauti na watu ambao Simba wanaifikiria, kwa sababu mashindano ya klabu bingwa Afrika ni mashindano makubwa. Mtu anaingia kwenye nane, kwenye hatua robo ya finali mara tano mfululizo au mara nne mfululizo. Huyo sio timu ndogo na sio timu ya kubeza. Kwa hiyo nafikiri Simba wanatakiwa waone namna ya kufanya ili waone jinsi gani ya mashindano yanayachezaje kwa ikifika hii hatua ya robo finali.
Nafikiri Bwana Jose, watu wengi wamekuwa wakilalamika. Of course nimechukua maoni ya wadau mbalimbali wa soka. Wengi wanalalamikia swala zima la usajili. Kama nafikiri nimekunukuu vizuri, umesema kwamba Simba wachezaji ambao wanatoka na yale maingizo mapya ambayo wanafanya kuna uwiano tofauti. Wale ambao wanaingia wanakuwa wabovu zaidi kuliko wale ambao wanatoka.
Yeah.
Tusiishie hapa. Wewe unadhani shida kubwa itakuwa ni nini hasa? Labda kamati ya usajili haifanyi kazi yake effectively, au labda pengine wachezaji wanatoka wazuri huko kwenye system fulani ya timu walizotoka, wanakuja kwenye system mpya wanashindwa kuendana na ile falsafa au nini? Yani nini hasa ambacho kinafelisha labda usajili wa Simba kwa huko unavyoona?
Yani issue kubwa nafikiri ni bado Tanzania tuna hali fulani ile kwenye issue ya usajili ujanja ujanja. Na ndio maana ukijaribu kuangalia ndani ya msimu huu Jinsi ambavyo kabla kuna akina Baleke na akina Fili hawajatoka, Baleke ilionekana kwamba bado ataendelea kubaki, lakini tunaona Baleke anaondoka, lakini maelezo ambayo Baleke anaondoka mpaka sasa hivi kuna baadhi ya wana Simba hawaelewi.
Okay. Ndio. Ndio.
Haya mashindano au kwa timu kama Simba kwa sasa ni timu ambayo haihitaji ujanja ujanja tena. Ni timu ambayo wanatakiwa wafanye vitu active, vitu vyenye uhakika kulingana na wao haya mashindano jinsi wanavyoyahitaji.
Ndio. Ndio.
Tumeona Simba jinsi anavyopambana, kuna muda ili kufika hizi hatua robo finali, lakini ukijaribu kuona anapofika hatua robo finali kuna vitu vichache sana vidogo vinamkosesha kwenda hatua inayofuata.
Vinamkosesha ambapo ni level ya quality.
Level ya wachezaji, ya quality ya wachezaji, ndo mara nyingi Simba inamkosesha kuvuka hatua nusu finali.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sasa Simba hivyo vitu hawahitaji. Kwenye issue ya usajili inabidi wawe makini zaidi ili waone sasa namna gani, kwa sababu wao sasa hivi ni wakubwa. Hii robo finali 4, robo finali 5 kwa sasa wao haina mantiki, na ndio maana sasa hivi mashabiki wa Simba wengi wana hamu kubwa ya kuiona timu yao hatua nusu finali. Na kuna baadhi ya mashabiki waelewa, wao wenyewe ukiwauliza wanakuambia mimi kwa sasa siwezi kwenda kwa Mkapa, siwezi kwenda Dar es Salaam, Simba akiwa anacheza robo finali, mimi naisubiria Simba ivuke nusu.
Ivuke nusu.
Ivuke nusu ndo niende. Kwa hiyo nafikiri kwenye hili Simba wanahitaji wafanye kitu, na ndio maana kuna baadhi hata mashabiki wa Simba ulikuwa ukijaribu kuwahoji wale waelewa, wanakwambia ni bora yani msimu huu Yanga avuke tu ili iwe fundisho kwetu sisi, kwa wale waelewa. Lakini
Lakini Yanga ilifika fainali ya shirikisho na still bado Simba imeendelea kubaki kwenye ile anguko lake, tuseme bado liko kwenye anguko.
ya hilo ni kweli, lakini kuna baadhi ya mashabiki wa Simba waliona ile si lolote. Yaani wao walikuwa wanahitaji zaidi, kuna baadhi ya mashabiki Yanga aende nusu ili wao iwe funzo hii klabu bingwa, kwa sababu waliamini.
Mpaka aende nusu ndo iwe funzo.
Hata kama unakumbuka wakati Yanga anakwenda fainali yale mashindano, mashabiki wengi walikuwa wanasema kombe la luza. Wao wanaamini sana kwenye kombe hili klabu bingwa.
Ndio kwenye klabu bingwa.
Kwa hiyo na ndio maana mashabiki wengi waelewa walikuwa wanaomba Yanga aende hatua nusu fainali ili wao Simba wajifunze. Ukijaribu kuangalia kwenye hizi timu zetu za Kitanzania, hasa hizi Simba na Yanga, tunajifunza kupitia mwenzio.
Ndio.
Kwa hata ukijaribu kuangalia Simba kuna vitu vingi alijifunza kwa Yanga, na hii sio siri, na ukweli ndivyo ulivyo. Hata Yanga kufanya hichi ambacho anafanya amejifunza kwa Simba. Kwa nini kila siku Simba?
Ndio.
Kwa nini kila siku Simba? Kwa hiyo kajaribu na kweli ananuia, anafanya, tunaona anashindana, anapambana. Kwa hiyo wanaamini Simba kwamba Yanga angeenda nusu finali na wao kwao kweli ingekuwa funzo. Kwa hiyo kwenye hili mimi nafikiri kwa wale mashabiki waelewa walitamani Yanga athubutu kwenda nusu ili na wao wana Simba wajifunze, na ingeuma, na naamini kabisa kweli ingetokea Simba angefanya kitu zaidi, yani zaidi ya hapa kwenye msimu unaokuja.
Na kwa Bwana Jose, kwa ambacho tuna discuss, kwa sababu hili ni swala la usajili, si ndio? Anayehusika na usajili Simba ni Mels Mholanzi yule ambaye alikuwa appointed na Simba mwanzoni mwa msimu. Of course nafikiri toka msimu uliopita aliweza kuingiza baadhi ya maingizo. Wewe unamhesabu kama failure, kwamba amefeli katika kutekeleza majukumu yake, au unaamini bado ana nafasi ya kufanya jambo bora zaidi, labda maybe muda ambao amekuwa kwenye kutambulishwa kwenye timu haujatosha yeye kuweza kuonyesha uwezo wake wa kuappoint wachezaji bora kwa Simba?
Kwa timu ya aina kama sasa hivi Simba, ukijaribu kuangalia uhalisia mashindano anayocheza na malengo yake hata kwenye ligi kuu Tanzania bara, amefeli.
Ndio. Amefeli kabisa kabisa.
Amefeli kabisa, yani amefeli kwenye swala zima la usajili.
Kwa hiyo mfano nikikuuliza labda bana, tunakupa kijiti, either umbakishe umuondoe, wewe kwa wewe unaonaje? Unamuondoa kabisa au utampa muda?
Yani unajua kuna muda tunatakiwa kusajili kulingana na malengo ya timu yetu. Tunatakiwa tupate wachezaji wenye quality ya timu ya Simba.
Ndio.
Kwa hiyo kama tunatakiwa kupata wachezaji wenye quality ya Simba kunahitaji utulivu zaidi, kwa sababu leo mwisho wa siku utaenda utamsajili mtu atakusaidia kwenye mashindano. Kwa hiyo nafikiri hiyo inaweza ikakuletea shida zaidi. Kwa hiyo mimi kwa sasa kujaribu kuangalia kwa huu usajili wa Pao Malijobe pamoja na Fred Michael, hapa amefeli. Kwa hiyo kwenye hili tu, kwa sababu Simba ni timu ambayo tunajua inahitaji striker wa mwisho na
Ndio. Na taarifa ambazo ninazo ni kwamba hata Sawadogo alimpendekeza yeye pamoja na nyota kama Babacar Sarr, Che Malone. Nafikiri Fabrice Ngoma ilikuwa ni pendekezo la usajili.
kwa hiyo kiuhalisia kuna baadhi ya vilabu sasa hivi nchini kwetu Tanzania havitakiwi kusajili kwa ajili ya miemko ya watu, kwa ajili ya kelele za watu. Usajili kwa sasa unahitaji utulivu zaidi na timu, kwa timu hizi kubwa kulingana na mashindano ambayo huwa wanaocheza na malengo yao. Kwa hiyo nafikiri kitu cha msingi zaidi, mimi binafsi kwangu amefeli kwa huyo ambaye yuko kwenye kitengo cha usajili.
Okay.
Kama amefeli wao Simba ni jukumu lao sasa kuona namna gani kama watampa muda au kama wataona namna jinsi.
Na mfano tubaki hapo hapo sasa.
Unadhani maybe kwa sababu Mels yeye ni Muholanzi and of course muda wake mwingi anatumia akiwa Holland, maybe anakuwa anakosa muda mzuri wa kureview zile talents ambazo zinapatikana barani Afrika na kuzipendekeza katika klabu ya Simba.
Ndio.
Maybe ni wakati wa Simba kuweza kumtambulisha scout ambaye ni wa hapa hapa Afrika. Wewe unadhani hiyo inaweza ikawa inachangia kwa kiasi gani, au unaona hata kama ni wa Europe sawa?
Kiuhalisia iko hivyo. Hata kama ni wa Europe, lakini mpira wa kisasa unavyohitaji kwamba wewe unayesajili, uwe rais wa timu, mara nyingi unatakiwa uwe karibu na timu.
Okay.
Unatakiwa uone timu yako inahitaji nini na inafanya kitu gani. Ukiwa unasajili uko Holland, alafu timu iko Tanzania, na kuna muda uangalie wale wachezaji ambao unawasajili wana quality ya aina gani, kwamba unajua ukijaribu kwa haraka haraka tu hizi sajili kwamba ni mtu yani sitaki kuamini kama Fredi alimuona au labda kama Pau Mali Jobe alimuona. Nafikiri kuna vitu vitakuwa vinaendelea, kuna simu zitakuwa zinaendelea. Bwana, sisi sasa hivi timu ina shida ya striker na mastrika waliopo kwamba wameondoka kwa sababu ya shida hii 1 2 3.
Okay. Okay. Okay.
Kwa sasa tunahitaji usajili uliokuwa na lazima. Kwa hiyo kama kuna usajili uliokuwa na lazima, sisi ambao tulioko huku Tanzania na barani Afrika, kuna baadhi ya wachezaji tumewaona hawa wanaweza wakatufaa. Sasa ile inaletaga shida, na ndio maana sasa hivi ukijaribu kuona timu nyingi marais huwa wanaingia wenyewe sokoni, wanaenda wanaangalia wachezaji, wanafanya scouting nzuri, ambao ndio maana sasa hivi tunapoelekea kwenye swala zima la usajili barani Afrika sasa hivi na tunakuwa hatufeli sana. Kwa hiyo nafikiri ukijaribu kuona hichi kitu Simba wanatakiwa waone namna gani ya kufanya, kama kuna mtu anaweza akapatikana barani Afrika ambaye atakuwa muda mwingi yuko na klabu, yuko na timu, muda mwingi yuko na management, mimi nafikiri hichi kitu Simba kinaweza kikawasaidia.
Okay. Yuko na timu of course. Nataka niulize swali la mwisho kwa ufupi sana. Simba wanahitaji wachezaji wangapi? Yaani wastani wa wachezaji wangapi mpaka kurudi kwenye ubora wao? Wachezaji bora wangapi? 8, 6, 2, 3, wangapi?
Unajua Watanzania wengi kuna muda tunakuwa hatuna shukrani.
Ndio.
Na ndio maana hata kuna baadhi ya watu juzi kwenye Simba kupata matokeo, kuna baadhi ya wachezaji wengi walilaumiwa.
Ndio.
Simba kuna baadhi ya wachezaji wanatumika sana, lakini si kusema kwamba hawa ni wabovu, hapana.
Ndio. Hawafai. Okay.
Mfano mimi Shomari Kapombe na Shabalala ni wachezaji ambao kwangu mimi wako vizuri sana.
Bado yani wana nafasi ya kuipambania timu.
Sana. Ni kikubwa tu kocha ambapo anatakiwa kufanya watafutie mibadala yake. Kuna baadhi ya mechi huwa anawapunguzia majukumu, kwa sababu kuna muda mchezaji akipumzika mwili ndio unakuwa una recover vizuri. Kwa hiyo kwa sasa kiuhalisia kwa haraka haraka Simba wanatakiwa wapate watu kama nafikiri kama watu watatu tu kwa sasa.
Watatu.
Sababu nikijaribu kuiangalia Simba
Okay. Manake tunaelekea dirisha kubwa.
tunaelekea dirisha kubwa. Ukijaribu kuangalia kwa sasa mahitaji yao, Simba wanahitaji sana striker wa mwisho.
Ndio.
Na striker wa mwisho ambaye mwenye quality nzuri. Yaani ukiachana na maneno maneno na kelele kelele, kwa sababu ukijaribu kuona usajili unahitaji pesa.
Ndio, ndio.
Kwa hali ambayo sasa hivi iliyopo ndani ya Simba, sidhani kama kutakuwa kuna ulazima kutafuta wachezaji zaidi ya 8.
Okay.
Wanatakiwa kwa sasa dirisha kubwa wajaribu kutafuta hata watu watatu pale juu, waone namna gani ambao wanaweza kusaidiana na kina Chama.
Okay.
Na hao watu ndio ambao wanaweza kwenda kuisaidia timu yao mbele zaidi, kwa sababu ukijaribu
Kwa hiyo kwenye goal, tuseme achana na goalkeeping, kwenye backline ile pamoja na midfield hakuna uhitaji wa kuboresha pale labda.
ya kwenye upande wa midfield, kwenye backline, labda ikitokea Inonga akiondoka.
Okay.
Inonga akiondoka Simba watahitaji kuongeza mtu. Lakini kwenye upande wa goalkeeping hamna shida. Nimeona Ayubu Lakred tayari amesha recover.
Okay. Huko ndio maana nikasema huko sio shida. Kwenye midfield pale Babacar Sarr maybe performance yake.
Kwenye midfield pale Babakari nimejaribu kumwangalia alivyoingia. Kidogo nikawa najaribu kumfanyia tathmini vizuri, ni midfield mzuri na ndo midfield wa kisasa, midfield ambaye huwa hakai na mpira muda mwingi, midfield ambaye ana ile yani ana uzito, ana uwepesi, anaachia touch moja.
Okay. Okay.
Ni midfield ambazo sasa hivi nafikiri duniani ndio zinazotakiwa, yani midfield hutakiwi ku drive sana.
Okay.
Kwa hiyo yuko sharp. Kwa hiyo kwa Babakari mimi nafikiri sasa hivi pale labda kama kutoka kuna uwezekano wamuongezee labda kwenye upande wa midfield, kwa ikitokea Ngoma kama atakuwa labda amepata shida, apatikane mtu wa kucheza na Babakari.
Okay. Okay.
Ngoma kama atakuwa amepata shida, lakini kwenye upande wa midfield Simba kidogo at least alivyoongezeka Babakari wamejipata.
Nafikiri ndugu yangu Jose Libonge ameelezea vizuri kabisa mtazamo wake kuhusiana na kikosi cha Simba, maboresho ambayo yeye anaamini yangefanywa basi pengine Simba ingeweza kurudi kwenye ubora wake, lakini amesisitizia kwamba Simba haihitaji wachezaji wengi labda 8, 9, 10, hapana. Amesema kwamba wachezaji watatu Wanaweza wakatosha kuirudisha Simba kwenye makali yake, au sio? Mimi ni Dullah Hassan. Kama bado huja subscribe hakikisha una subscribe kisha unabofya alama ya kengele iliyo mbele yake hapo. Lakini nikukumbushe Instagram tunapatikana kama Simba Professional. Wetu follow pale basi updates mbalimbali za soka zinazohusiana na klabu ya Simba utaweza kuzipata hapa, au sio?